Madaktari walifanya kazi yao na tunamshukuru Mungu kwa kuwa aliruhusu hili lifanyike. Hatuna cha kusema, hatuna cha kuziba pengo lake, hakuna namna yoyote tunaweza tukatoa mahali popote au tukafanya kitu chochote kuliziba pengo lake, lakini tunamshukuru Mungu kwa yeye kukubali kwamba haya yote yatendeke.
Kwa asiyekufahamu, labda ungejitambulisha kwanza, wewe ni nani?
Kwa majina anaitwa Emmanuel Zablon, ni katibu na katibu wa kundi la Zabron Singers.
Wengi wetu tunafahamu Zabron Singers ni familia, wote nyinyi ni familia. Labda pengine huu ugonjwa ulikuwa akisumbuliwa nao umesema ni ghafla, labda pengine umeshawahi kutokea katika familia, lakini pia Mark katika kundi la Zabron alikuwa mbali na kuimba, alikuwa na nafasi gani?
Mark alikuwa na uwezo wa kuimba sauti nyingi na sauti karibia zote, kwa sababu pia alikuwa ni mmoja wa walimu ambao wamekuwa wakifundisha kundi la Zabron. Kwa hiyo alikuwa akiimbisha, anaweza kufanya lead na anakuwa na uwezo mkubwa wa kuimba sauti ya tatu, na kuna baadhi ya nyimbo zake nyingi ambazo kaimba pia mwenyewe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tu, hatuna hata cha kusema, tunamshukuru Mungu.
Nipongeze sana the way ambavyo ulikuwa support pale, lakini pole sana kwa msiba, maana uko karibu na familia.
Asante.
Labda tu brief the way ambavyo Marco alipofika usiku ule na kupokea jopo la madaktari zaidi ya 15 kushiriki katika kuokoa maisha yake, lakini kwa bahati mbaya Mungu akampenda zaidi.
Yeah. Sawa, sawa. Sawa, sawa. Sawa, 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 sawa. Sawa, sawa.
Karibu.
Sawa, naitwa Profesa Harun Nyagori, ni daktari bingwa mbobezi magonjwa ya moyo na mishipa ya damu. Marcus ni mgonjwa lakini pia ni mjomba wangu na ni mmoja wa ndugu wa familia. Marcus tulipigiwa simu siku ya Jumapili usiku akiwa anasafirishwa kuja taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete kwa ajili ya matibabu zaidi. Na alipokuja alikuja kwa usafiri wa ndege na tulimpokea usiku wa saa 4, tukaja tukamleta hapa hospitali ya taifa ya Jakaya Kikwete, na madaktari walimpokea wakafanya kazi kubwa ya kuokoa maisha yake. Kwanza ilikuwa kufanya vipimo vyote ambavyo vinaonekana vipimo vya msingi. Kwa hiyo vipimo vilifanyika usiku ule ule, na kesho yake Marcus alipewa taarifa kwamba atahitajika kufanyiwa operation kubwa ya moyo ambayo inahusisha kubadilisha mshipa mkubwa ambao unaitwa aorta, ambao mara nyingi ndio unahusika na kupeleka damu sehemu mbalimbali za mwili. Uchunguzi uliofanyika hatujui sababu gani ambayo imepelekea Marcus kupata hilo tatizo, na mara nyingi tatizo hili linapata watu ambao wanakuwa na umri umeenda kuanzia miaka 55 kuendelea. Inapata watu ambao wanakuwa na maradhi ya pressure, kwa maana shinikizo la moyo, watu wanaovuta sigara au watu wanaokuwa na aina fulani ya syndromes au aina fulani ya magonjwa. Lakini Marcus yote hayo hakuwa nayo. Kwa hiyo siku ya juzi Marcus aliandaliwa kama taratibu zinavyoelezwa, na wataalamu walimwambia kwamba hawezi akapona au akaishi asipofanyiwa operation. Tunaelewa ndugu walifanya jitihada zote za kutaka mgonjwa asafirishwe kwenda nje ya nchi, lakini kwa hali alikuwa nayo ya dharura isingeweza kupata nafasi ya kusafiri kwenda nje ya nchi. Hata angekuwa na uwezo gani, uwezo wa kupanda ndege usingemruhusu kufika huko ambapo ilitegemewa kufika kwa matibabu. Kwa hiyo maamuzi yalifanyika na madaktari wabobezi ambao walimshauri ili kuokoa maisha yake afanyiwe operation kubwa ya kufungua kifua na kuweza kusaidiwa kuripea au kutengenezewa hiyo mshipa mkubwa ufanye kazi. Mara nyingi hizo operation zina asilimia kama 50 ya kupoteza maisha, na mara nyingi huwa sababu kubwa ni bleeding, kwa maana kupoteza damu nyingi. Na kweli Marcus alifanyiwa operation hiyo kuanzia asubuhi saa 2 mpaka takribani saa 5 usiku. Saa 7 alitoka salama na operation ilifanyika vizuri sana.
na madaktari wabobezi walifanikiwa kufanya operation kwa umakini, na Marcus alirudishwa kwenye kitanda cha wagonjwa mahututi. Baada ya muda mfupi Marcus alipoteza maisha kwa kuonyesha blood pressure kushuka, na hivyo akawa amepoteza maisha. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba sisi kama ndugu na kama wanafamilia tunatoa shukrani ya pekee sana kwa taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete ambayo ilichukua nafasi kubwa sana kuokoa maisha ya Marcus, na walifanya eneo lao kwa eneo lao na masehemu yao walifanya. Yaliyobaki ni yale ambayo hayazuiliki, tunaita ni vifo ambavyo hauwezi kuvizuia. Kwa hiyo tuamini tu kwamba Mungu aliruhusu na Marcus amefariki. Shukrani zote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuondoe dhana yote ambayo inazungumzwa, yeyote anaweza kuzungumzwa, lakini hilo ndio hali halisi ambayo imefanya Marcus akapoteza maisha. Asante.
Tuko na Angel Magoti na yeye ni miongoni mwa wasanii wa gospel ambao wamefika hapa. Nimeona ndio namba moja, sijaona mwingine. Ningekupongeza sana kwa upande wa jioni.
Amen. Amen.
Wewe ambavyo uliweza kushirikiana na Jafet, kwa sababu unajua mko kwenye dhehebu moja.
Yeah, mimi kama ulivyosema, mimi na Zablon wote tumetoka dhehebu moja, lakini tumekuwa kwa ukaribu. Sio ukaribu sana, lakini tunajua sisi ni waimbaji. Once you have your fellow singer, automatically you become family. Yeah, kwa hiyo taarifa zake kwa kweli nimepata kwa kushtukizwa. Yaani nimeshtuka kwa sababu yaani nimetoka nyumbani saa 6 6 hivi naingia kwenye Instagram and it's like, hey, Marco, like how, you know? Kwa sababu mimi nimeonana naye Saturday. Yes, nimeonana naye hapa hospitali, nilikuja nikaonana na mke wake. Nikamwambia vipi, mbona mko hapa? Akaniambia nani yuko juu hapo. Kwa hiyo ikabidi nipande. Kwa hiyo nikaenda nikaonana naye, tumeongea. Yaani huwezi kusema kama jamani mtu ni mgonjwa. Yaani kimsingi alikuwa pale, hata huwezi kusema kama ni mgonjwa. Akaniambia kuna vipimo nataka nifanyiwe. Nikamwambia everything will be fine. Kwa hiyo akasema vipimo utafanyika on Monday. You know? Ha! Kwa nasikia amefariki kwa kweli. Nimeumia. Ya, na inatupatia tu sisi ambao tuko hai tumuombe Mungu atufundishe kuzihesabu siku zetu.
Kwa taarifa zaidi usikose kufuatilia Chamsa TV. Mimi ni Usaa Chamsa. Pata habari za kimataifa, kitaifa, burudani na habari za ulimwengu.